Unauchukia moshi wake kwa sababu umejaa moshi wa mahindi, sijui vitu gani, lakini huyu kwa sababu moshi wa nyama. Mungu sio Mmasai kwamba napenda nyama. Mungu anaangalia moyo. Amen. Lakini Abeli hakujua moyo wa jirani yake, hakujua moyo wa kaka yake. Wanaabudu wote madhabahu moja, huyu anatoa na huyu anatoa, lakini baadaye kumbe mwenzake anawaza mabaya. Ukireft kwenye grupu la kimungu, wewe ni hatari kuishi na wewe. Kama umereft kwenye grupu la kimungu alafu umejiunga na grupu la shetani, tutakapoishi na wewe tupo kwenye shida. Amen. Hujawahi kuona kwamba hata wanaotuibia vyombo makanisani ni Wakristo wetu? Tunafikiri tuko nao, kumbe walisha left. Tunamuona yuko hapa, yupo revival, kumbe anaangalia spika, ile mixer inakaa upande huu. Okay. Wanaotuharibia ni wale ambao tulifikiri ni wa kwetu, tukakaa nao. Mwandishi wa barua anasema kumbe hawakuwa wa kwetu. Kwa sababu gani? Hawakuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo pointi yangu ni nini leo? Pointi yangu ni kwamba tunapokuwa na revival kama hizi, mafundisho kama haya ambayo tutaanza kufundisha pia kuanzia kesho, mafundisho yote ni kukujenga uwe sawasawa, utuokolee usumbufu wa kukaa na wewe. Ndio. Hebu niambie baba, unaishi na kamama kakorofi kasumbufu. Unajua kuna tu mwanamke sio kamama material, ni kama kashetani material. Yaani unakaa nako nyumbani mpaka unajiuliza, hivi Mungu, wakati nabeba haka kajini mtu, hivi hukunionya kabisa? Paka nikatoa na mali, paka nikafanya na hiki. Kumbe kamama ni haka. Baba, umewahi kukaa na kamama kana kusumbua paka unaichukia na keki uliyowahi kukata nako. Unachukia mpaka mchungaji aliyefungisha kwamba hakuwa na upako. Unachukia mpaka best man kwamba nilichagua mtu ana maroho ya kwao ndio yamefreeze kabisa ndoa yangu. Unachukia mpaka.